Imekuwaje? Nini kimetokea?
Kiukweli huyu Bisho alivyoingia kwa mara ya kwanza nilitokea Bisho alivyoingia kwa mara ya kwanza nilitokea kuvutiwa naye.
Umesema? Na kipi kikuchanganya kwenye profile yake ya kwanza?
Kilichonichanganya ni kazi aliyosema anaifanya. Amesema kwamba yeye ni muuzaji wa shisha. Kwa tunavyojua mtu anayeuza shisha kivyovyote vile ni mtu ambaye ni wa maklabu, kwa sababu shisha huwezi ukaziuzia msikitini au kanisani au wapi.
Supplier. Na amesema.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo Kwa hiyo maana yake huyu atakuwa ni mtu wa maklabu.
Na amesema, kwani amekataa?
Na
Si anapeleka biashara, mtakula nini?
mimi sihitaji mwanaume ambaye anafanya kazi za design hiyo.
Basi akae nyumbani wewe ukatafute hela.
Ni kwani kuna kazi ngapi? Kuna kazi moja tu. Kwa hiyo tuseme asipouza shisha tuwezi kula.
Si ndio mngeshauriana wakati mmeingia ndani kwamba jamani, okay, mimi tuko kwenye mahusiano, sitaki kazi unayofanya, nataka tufanye hiki.
Tayari ni kazi, no. Tayari ni kazi ambayo anaifanya. Unaelewa? Na ile
Si ndio mtashauriana kama mmependana kwamba mimi sitaki ufanye kazi hii, nataka ufanye kazi hii.
wewe ndio unaongea hayo. Usimsemee.
Shakira.
Sasa wewe na wewe ndio unaongea hayo kwamba hawezi akabadilisha biashara kwa sababu hajasema yeye.
Wako unavyomuona anaweza kauza nyanya.
Si mnashauriana? Kwa nini unataka akauze nyanya? Wewe unaweza kuuza nyanya? Subiri kwanza. Wewe unaweza kuuza nyanya?
Yaani siku zote, yani kila mtu na muonekano wake. Unanielewa vizuri ya Migaro. Kwa hiyo anavyoonekana hapa huwezi ukaanza kumshawishi, oh, mume wangu katembeze CD barabarani.
Labda
Kwa nini unamsemea moyo wake wakati yeye
Jamani.
mimi na swali moja.
hajasema?
Muona.
Na ndio maana
Usimjaji, ndio maana yule dada amekwambia usikijaji kitabu kwa kuangalia cover yake, kisome kwanza kitabu ujue kina maelezo hayo ambayo wewe unayasema.
Shakira
Kwa nini unamjibia kwamba hataki, hawezi kufanya hiki wakati yeye hajakujibu kwamba hawezi kufanya hiki?
Ami, Shakira aniambie yeye kufanya kazi kwenye kufanya kazi ya shisha na huko kwenye maklabu na kusema ubaya wake hasa ni nini?
Jamani anaonekana.
Unachoona wewe ni kibaya kitakachokuathiri.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Nilitegemea niulizwe hivyo.
Aha.
Kitu ambacho mimi naona ni kibaya kwake kufanya kazi kwenye maklabu, kwanza kabisa sijawahi kutumia shisha, lakini huwa naona picha na video clip za watu ambao wanatumia shisha. Kwa hiyo naamini kile ni kitu ambacho kina kilevi ndani yake. Sawa. Mbali na hapo atakuwa anafanya kazi karibu na wadada. You understand? Na mimi ni mwanamke mwenye wivu, kwa hiyo siwezi kukubali mwanaume wangu anakuwa yuko busy na wadada muda wote, na kile ni kilevi, anaweza akalewa, wakashikana, wakachukuana, wakapelekana huko. Mwisho wa siku
Haya.
Mimi na swali.
sitoweza.
Tuseme subiri Mr. Garabi, subiri. Tuseme Mr. Right sasa hapa ndo amekuwa boyfriend wa Shakira. Mimi ndo Shakira sasa hapa.
Yeah.
Mimi namwambia mimi sitaki kazi ambayo unaifanya ya shisha, natamani tufanye. Lakini wakati unakuja kumwambia hutaki kufanya, tayari jua una wazo la biashara gani ambayo unamshawishi kufanya, si ndio? Haya, mimi ndo naongea naye kwamba mimi sitaki ufanye kazi yako ya shisha. Nawaza labda sasa hivi tukifungua duka la nguo, unaonaje?
Duka la nguo sio biashara mbaya, ni biashara nzuri,
Okay.
lakini sasa inategemea una uzoefu nayo. Na kitu kama nguo, ujue mara nyingi watu kuvaa sio sana, yaani mtu anaweza kanunua nguo leo mpaka aje kununua nguo tena inaweza kachukua labda mwezi au labda wiki mbili mbele.
Okay. Lakini starehe?
Lakini ukija kwenye biashara ya shisha, walevi wanatumia sana pesa. Mtu akishalewa, yani haogopi kutumia pesa yake. Na mimi shisha sipeleki kwenye maklabu tu. Kuna mtu mwingine ananipigia simu kwa nyumbani, nampelekea.
Yeah.
Kuna watu wengine wapo kwenye maharusi nawapelekea. Kuna watu wengine wana birthday nawapelekea.
Hebu jaribu kwenda unamjibu Shakira kwamba amesema kwamba wewe hiyo biashara yako hawezi kwa sababu ana wivu, utakuwa na wanawake.
Ndo anamjibu hivyo. Ndo anamjibu hivyo.
Hapo sasa ananijibu mimi kwa biashara nyingine ya nguo.
Hapo nadhani ameshanisikia kwamba majibu ameyapata.
Ndo anajibu hivyo kama ulivyouliza.
Hiyo alicho.
Okay.
Sasa mimi na swali.
Subiri kwanza, na kwa design ya mwanamke kama Shakira ndo ameingia na wewe kwenye mahusiano, anakushauri uache hiyo kazi, utaacha au utaachana naye?
Mwanamke kama unaona kama anifai.